Mwanamume aliyeshutumiwa kuhusika kimapenzi na mkewe aliyekuwa waziri Raphael Tuju amepatikana amefariki. Maafisa wa polisi wanasema kuwa mwili wa Tony Ogunda ulipatikana katika nyumba moja iliyopo katika eneo la Upper Hill hapa Nairobi. Rafikiye amewaeleza maafisa wa polisi kuwa Ogunda alikuwa katika mkahawa mmoja eneo la River Road usiku wa kuamkia leo kabla ya kwenda kwake. Mkuu wa polisi eneo la Nairobi Benson Kibui amekitaja kifo chake kuwa cha ghafla.
Mtazamaji, je, unamkumbuka Tony Ogunda? Bila shaka wengi wanamjua kutokana na sakata ya madai ya mapenzi kati yake na Ruth Akinyi, mkewe aliyekuwa waziri na mbunge wa Rarieda Raphael Tuju. Lakini hii leo Tony Ogunda alipatikana akiwa amefariki katika mojawapo ya afisi zilizokuwa zikitumiwa na Tuju kwenye kampeni zake za urais hapa jijini Nairobi.
In the morning when Opondo woke up, he tried to wake his colleague up, but he could not wake up.
Kwa mujibu wa Cosmas Okoth Opondo, jamaa aliyekuwa akiishi na Ogunda katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, walirudi nyumbani mwendo wa saa 7 usiku baada ya kutoka katika mkahawa mmoja huko River Road walipokuwa wakibugia vinywaji, na alipoamka mwendo wa saa 12 asubuhi Ogunda alikuwa amefariki, na ndipo hapo alipoarifu polisi kuhusu kifo hicho.
Besides him, there was a syringe and a container of a certain drug. The written Omalog, Idna, 100 grams. We don't know what substance it is. It is empty, but we shall subject it to scientific investigations to establish what it is, whether it is a drug or what it is, the substance it is.
Kwa upande wake, Raphael Tuju aliye nchini Afrika Kusini alisema kuwa ni jambo la kuhuzunisha kuwa Ogunda amefariki, lakini kuwataka Wakenya kusubiri huku maafisa wa polisi wakiendelea na uchunguzi kujua chanzo cha kifo cha Tony Ogunda. Tony Ogunda alikuwa afisa wa GSU, alidaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mkewe aliyekuwa waziri na mbunge wa Rarieda Raphael Tuju, na katika siku za hivi karibuni amekuwa akigonga vichwa vya habari kutokana na uhusiano wake wa kimapenzi na mkewe Tuju ambaye alikuwa amefunga naye ndoa kwa kipindi cha miaka 27 na kuzaa naye watoto watatu.
But if at all there is any suspicion, and there is suspicion in this case, we are able to see from the right-hand side, there is some kind of white marks on the forehead here. But they don't, it looks like it's as a result of maybe lying on the floor or maybe leaning on a wall, but there's some white marks on the right-hand side.
Ni mwezi jana tu ambapo alitiwa nguvuni na maafisa wa polisi baada ya kudaiwa kuingia nyumbani kwa Tuju bila ruhusa na kuandikisha arifa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Askari huyo wa GSU ametajwa katika sakata ya kesi ya talaka iliyowasilishwa kotini na Tuju dhidi ya mkewe Tuju, Ruth Akinyi. Maafisa wa polisi kwa sasa wanaendeleza uchunguzi dhidi ya kifo cha Ogunda. Isha Chidzuga, KTN Leo.